Zaoworld Tales and Stories. It's story time.
So guys, in life sisi wote tushapitia challenges tofauti tofauti. And then nilikuja nikagundua that in life whatever experiences tunapitia, they are meant to teach us things ama warn us things. For example, I remember the year 2021 when I finished Form 4. My first hustle, niliendanga Nairobi to work for myself and fund my finances and everything like that. But now in this journey of hustling, nilipitia really a lot. This story I'm going to tell you is a story of how I almost spent a day in jail. Kwa sababu wakati nilikuwa job, things happened and I was almost taken into custody. Now this is what happened, guys. Nilikuwa nafanya kazi kwa shop, and then sometimes uwanga tunaona venye wao makanjo wanatusumbua hapa Kisii nini nini, kama una license makanjo yanakusumbua. In fact, kanjos wherever you are, mimi I hate kanjos. Makanjo mnatubore. Huh? Why should you come arresting us, arresting us? Are we working for you? Now, sasa now guys, for me my story goes this way. My mom secured me a job in Nairobi at a place called, let me, I guess Umoja somewhere. Now nilipata kazi kwa duka. Huyu mzee hakuwa na license, but I guess hakuniambia kama ako na license ama ana, because I remember sometimes alikuwa ananiambia ukiona tu kanjo amepita wewe funga mlango. Okay, mimi nikazoea, but now sometimes one day najua kanjo kwa mengi kama anakuja ama hakuji. MK, I was in my house. Okay, kwa hiyo duka nilikuwa nafanya kazi, hiyo duka ilikuwa imeundwa design ni kama kibed sita. Kutoka mbele ni duka, kisha kagawa hivi, kisha nyuma ndio unaishi. Sasa mimi ilikuwa kitu tuseme 8 asubuhi ndio nilikuwa nafungua job. MK nikaamka, nikafanya usafi kidogo kidogo nini nini. Sasa nikatoka kwenda kufungua job. Kumbe hapo nje kanjo alikuwa washakuja na watu walikuwa huko in Nairobi. Wakati kanjo anakuja wanga mna alatiana, mwambiane we funga job, funga duka, funga duka, toroka toroka. MK hiyo siku nilikuwa nimejifungia ndani. Sikujua signal imetolewa, watu mfunge mtoroke, kanjo asiwashike. Sasa MK mimi nikatoka na kierere nifungue duka nianze kuuza. Haya, MK nikaamka, nikafunga mlango ya ndani, nikafungua ya nje, nikatoka nje. Kwenda kufungua mlango tu hivi nikasikia kijana kuja hapa. Sasa nikashindwa kuja hapa. Plus ama makanjo ndio mnakuwa na ujinga, kwa nini mvangi uniform? Sasa huyu kanjo aliniseti yako amevaa uniform, mimi nikadhani mtu mikora. Kijana kuja nikamwambia, ai kwani wewe na kwani sikujui? Utajui ni Nairobi. Wapi license? License gani? Mimi sina driving license, sio driving license kijana, wacha ujinga. License ya duka ndani ya tu. You think hatuelewi kitu tunasema? Ya, unajua sisi tutakupiga, we are not your father. Sasa mnanitishia, I'm just a mere post high school leaver. Okay. So guys, tukakorofishana, tukakorofishana, tukasumbuana. Sasa now here is the turning point. Hawa kanjo tukaongea na wakajua wenyewe ni like hatuna license, but mimi nikasema juu nikijiseti nitalala ndani, na nikiseti mwenye duka anaweza fungwa pia. But huyu jamaa mwenye duka mimi sijui alikuwa anakaaje. Huyu jamaa alikuwa na duka mbili. Mwenye duka alikuwa ameniweka na duka nyingine ilikuwa inakaa na another place, hiyo ndio alikuwa anauza. So guys, mimi huyu jamaa kuna day alinipigia simu akaniambia ya kanjo akipita toroka. Juu mimi siwezi kusaidia ukifungwa. Sasa nikashindwa. Anyway, mimi nikasema my life is at risk, let me take care of my life. Nikafanya hivyo. Nikaambia polisi, we polisi, yani kanjo, we kanjo. Sasa unajua kitu kwa hapa, mwenye duka jana alikuwa amekuja akachukua hiyo license, akaenda kwa nayo kwa akaenda kuangalia kitu fulani fulani. Kanjo akasema, we kijana, unadhani mchezo wenu hatujui? Nyinyi ni wale mmekuja Nairobi hata mjamaliza shule. Kwanza kuna ID. But I never had an ID card. Hiyo time I only had a birth certificate. 2021 I was, let me say 2021, I guess ni kwanga sijui kitu 18 hapo 19. So guys, huyu kanjo akajam, hataki kunisikiliza anything. Mimi nikamwambia license iko, ni venye jana mwenye duka alikuwa amekuja akaichukua kwa ile duka yake nyingine, aenda kuangalia vitu zingine zingine. Okay. Jamaa akasema leta namba ya mwenye duka tumpigie. Ai, tena wakaniomba namba ya mwenye duka, nikashindwa nafanya nini. Okay. Guys, sometimes ago I did lose my friend. Na huyu best yangu namba yake nilikuwa nimeshikia kwa kichwa. Sasa mimi akili kaniambia juu nikipeana namba ya duka watamshika, nikamwacha nipeane namba ya huyu best yangu ndio wampigie yeye wapate hayuko. Nikapeana namba ya best, nikawasomea, kanjo akaweka kwa simu. Kanjo akaweka kwa masikio kupiga. Kupiga ya kwanza ikaita. Sasa mimi nikashindwa, my friend alikufa 2 years ago.
Akawa namba yake tena inafanya, nikajua hapa kumeharibika. Hakushika. Wakasema acha tena tujaribu tena. Huyu mwingine akaanzisha, wewe kijana, tupate na tudanganya, utaona jela 10 years. Sasa nikashindwa, damn it. Okay, kupiga ya pili ikashikwa. Nikajua MK leo naenda kukula maharagwe. MK leo naenda kukunia ndani ya ndoo. Nikajua hapa ni kubaya. Madhe kushika simu, huyu madhe ukasikia, we hey, we mama, habari yako? Poa sana. Tuko hapo kwa duka yako na kijana yako.
Please like, share, and subscribe.